Time na Aryan Simba.
Karibu tena msikilizaji wa Simulizi za Aryan, tukiwa tunaendeleza msimu wa kwanza, na hii ni sehemu ya pili ya masimulizi haya. Sehemu ya pili ya masimulizi haya tunakuletea simulizi kuhusiana na wapenzi wawili waliopendana kuanzia utotoni mpaka kufikia elimu ya juu. Wapenzi hawa, kijana wa kiume alikuwa anaitwa Nuhu na wa kike alikuwa anaitwa Salma. Walipendana sana tokea utotoni, shule ya msingi, sekondari hadi chuo kikuu. Siku moja Salma alimpigia simu Nuhu na Nuhu akapokea na kusema, "Hello baby, uko poa?" Salma akajibu, "Ndiyo, niko poa," lakini huku akilia kwa sauti kubwa. Nuhu akauliza, "Vipi, kuna tatizo? Mbona unalia mpenzi wangu?" Salma akajibu, "Hata usijali." Nuhu akauliza, "Nisijali? Nisijali wakati mpenzi wangu analia?" Salma akamuuliza, "Nuhu, unanipenda?" Nuhu akajibu, "Sana tu, na wewe unalijua hilo." Salma akamuuliza tena, "Je, uko tayari kufa kwa ajili yangu?" Nuhu akajibu, "Ndiyo, nakupenda sana." "Basi niambie mpenzi wangu, tatizo nini? Niambie nini tatizo?" Salma alilia kwa nguvu sana, alilia sana kidogo pakawa kimya. Salma akamwambia Nuhu, "Sijui kama tutaendelea kuwa pamoja tena." Nuhu akashangaa, kwa nini? "Mimi sitaki haya mahusiano yaishie hapa, nataka yaendelee. Kwani kuna tatizo nimefanya? Basi niambie." Salma akasema, "Sio wewe, ni mimi, kwa sababu hata mimi nahitaji haya mahusiano yaendelee, lakini haiwezekani." Nuhu akaongea kwa hasira, "Hapana, lazima tatizo litakuwa kwangu," na akaitupa simu chini kwa hasira. Basi siku iliyofuata Nuhu alienda chuoni na kukutana na rafiki yake Salma. Akamuuliza, "Mpenzi wangu yuko wapi? Mbona simuoni?" Rafiki yake Salma akajibu, "Mimi sijui, lakini mama yake alipiga simu akasema kuwa Salma hataonekana kwa wiki kadhaa." Haikupita muda mrefu, Nuhu akasema, "Mimi nampigia simu." Rafiki yake Salma akamwambia, "Sidhani kama ni wazo zuri." Nuhu akajibu, "Kwa nini sio wazo zuri? Nataka kujua mpenzi wangu yuko wapi."
Rafiki yake Salma alijibu huku anatetemeka, "Ah, mi sijui." Basi Nuhu aliamua kumpigia simu Salma. Salma alipokea simu ile na kuitikia hello. Nuhu akamuuliza, kwa nini hujaja leo chuo? Salma akajibu, nilienda kumwona daktari. Nuhu akauliza tena, je, kesho utaweza uje chuo? Salma akajibu, kwa kweli sijui, huku akianza tena kulia. Nuhu akauliza, kwa nini unalia tena mpenzi wangu? Kwani kuna nini? Salma akasema, ah, amna kitu, mimi nakata simu mpenzi, bye. Siku iliyofuata Nuhu alikutana tena chuoni na rafiki yake Salma na kumuuliza, jana nilimpigia mpenzi wangu Salma na akaniambia kwamba leo atakuwepo chuo. Je, umemuona? Rafiki yake Salma akajibu, hapana, kwa kweli mimi sijamuona, lakini nadhani atakuwa kaenda kuonana na dokta tena. Nuhu akashangaa, umejuaje kwamba jana alikuwa kwa dokta? Rafiki yake Salma akasema, aa, mimi sijui, huku akiwa anaogopa na kuondoka zake. Nuhu akawa na wasiwasi kuhisi kwamba kuna kitu anafichwa, lakini baadaye kidogo alipigiwa simu na Salma na kupokea. Salma akamwambia, mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Nuhu akajibu haraka haraka, kitu gani? Salma akamwambia Nuhu kwamba mimi nina kansa. Nuhu akasema haiwezekani, huwezi kuwa na kansa. Hakuweza kumwambia ni kansa ya nini, lakini Nuhu alianza kulia. Salma akamwambia Nuhu, nilitaka kukuambia tu kitu kimoja, nakupenda, nakupenda, nakupenda sana na sitoacha kukupenda Nuhu wangu. Salma alikata simu. Siku hiyo hiyo Nuhu alienda hospitali na kupewa taarifa kuwa mashine zilizokuwa zikimsaidia Salma kuishi zitazimwa ndani ya saa moja. Salma alipoteza maisha siku hiyo. Baada ya muda, Nuhu alienda na kutokomea msituni na kujiua. Je, waijua sababu ya Nuhu kujiua? Ni kutokana na ahadi waliowekeana.
Subscribe now and press the bell icon.